Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wanachama hawa wanasiasa wanaohamahama wenye tabia za kimalaya ni watu hatari sana, alisema Mwalimu zamani huko. Na tena wakati anasema maneno haya tu bado tuna mfumo wa chama kimoja, lakini Mwalimu alijua kwamba kuna watu watakuwa na tabia za umalaya wa kisiasa. Mwanasiasa ni lazima utengeneze bezi kwenye jimbo lako. Mwanasiasa lazima uwape matumaini wa Tanzania wafasi wanaokufuata kwamba wewe ni kiongozi shupavu usiyetetereka. Na wenyewe ndio walikuwa wanasema hapa, wakaishutumu sana serikali ya CCM na Chama cha Mapinduzi, na Abdalla ndio alikuwa akiwa msemaji wa kambi ya upinzani baada ya Tundu Lissu kuwa amepata majeraha hayo, wakiishutumu serikali kweli kweli kwa niaba ya kambi rasmi ya upinzani. Lissu hajapona, anayaenzi matukio ya Lissu kwa kwenda kwa wale wale aliokuwa akiwasema, akiwatuhumu kwenye matukio ya uvunjaji wa haki za binadamu, yakiwemo matukio ya Lissu, pamoja na kwamba bado mpaka hivi sasa haijathibitika, lakini wao wenyewe ndio walikuwa bungeni wakijenga hoja hizo. Matamanio ya kuwa watu fulani kwenye serikali ya nchi hii yanawaharibu wanasiasa na hayatufikishi kwenye malengo ya ujumla ya kisiasa. Kwa hivyo hili tulikuwa tunalieleza hivi, na mwingine zilisambaa habari sana kwamba kahama nini, baadaye akaibuka bungeni saa moja kasoro usiku huko akakanusha na akasema haami kesho wala haikuwa jana wala mwezi ujao, atahama tu siku ikitokea wanaotumika wamemfukuza. Haya ndio maneno waliokuwa wanayasema siku zote, lakini kila kadri wanavyosema sisi tunatumika, bado wanaendelea kuhama ni hao hao ambao hawatumiki. Sisi tunaotumika tunaendelea kubaki kuwa CUF. Sasa unakuta vitu vya ajabu, maanake kulikuwa hakuna mtu anaichambua serikali na kwa lugha ya mtaani na kuichamba kama Julius Sande Mtatiro. Hivi sasa ndo wanavaa magwanda ya kijani, utadhani hakuwa Mtatiro yule. Kuto kujitosheleza kwa nafsi kwa wanasiasa vijana wanaoibukia ni kutengeneza kaburi la kujifukia wao wenyewe kisiasa. Kwa hivyo wanaweza wakafanikiwa na hawa wanasema wazi kina Polepole kwamba hii ofa ya dirisha dogo hii inakwenda mpaka 2020. Baada ya hapo utaratibu wa chama utafuatwa. Mimi sidhani kama hawa wanaokwenda hivi sasa wanaweza kuhimili mikuki ya kura za maoni ya Chama cha Mapinduzi. Wagombea urais wanafanya hesabu zao, wanahitaji fulani ndo aje kuwa nani, fulani aje kuwa nani, halafu wewe unakwenda from nowhere, huna base, huna connection na kigogo yoyote yule mgombea urais, ukashinda ubunge. Wito kwa wanakafu, chama chetu bado imara, chama chetu Temeke sio Mtolea, chama chetu mahala popote sio mtu. CUF ni taasisi itaendelea kuwepo. Tuliopo hapa tutapita, tutakuja vizazi vingine. CUF itaendelea kubaki kama ilivyo. Endeleeni kujenga chama, jengeni matumaini kwa Watanzania. Na hivi sasa kama mnavyoona sera zote zinatekelezwa kwa kiwango kikubwa, japo inaweza kutekelezwa kwa mashaka, lakini ni sera zitokanazo na Chama cha Wananchi CUF tulizozungumza miaka iliyopita zinatekelezwa hivi sasa. Kwa hivyo hii ni dalili ya kuonyesha kwamba chama chenu kina sera, kina misingi, kina itikadi, kina falsafa inayokubalika, lakini tu hakijapata fursa ya kuongoza serikali kuu na tukatekeleza hayo. Tutakuja kuzungumza baadaye habari ya swala la korosho na tutarelate na mambo ya karafuu ilivyokuwa Zanzibar kabla hatujawa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa na baada ya sisi kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hivyo na CUF hakuna sababu ya kuwa na shaka ya aina yote, na hasa kwa Dar es Salaam. Chama sio mtu, mikoa ya kusini chama sio mtu, kanda ya pwani kwa ujumla wake chama sio mtu, na kanda ya ziwa. CUF imestawi kwa muda mrefu. Mgogoro uliopo utafika tamati, chama tutaendelea kukijenga kama kilivyokuwa. Na hawa sisi tuliwapa fursa, walikwenda kwenye kampeni za ubunge Liwale, wakasimama kwenye majukwaa wakamsema sana Kuchauka, huyu Mtolea akasema kwa kadri alivyoweza. Kumbe walitumia platform ya Liwale kukutana na vigogo wa Chama cha Mapinduzi Kufanya bargaining ya watu kwenda kuchukua usajili katika dirisha dogo kabla halijafungwa. Hawakwenda kule kwa ajili ya kukijenga chama na kufanya kampeni. Mheshimiwa wanahabari, eneo la pili nilikuwa napenda tulizungumzie ni kwenye sakata la korosho. Sisi tulijipa pumzi tukasubiri muda mrefu tuone exactly nini kitajiri. Hatukuzungumza sana, lakini serikali baada ya kujadiliana na wafanyabiashara na hii ilitokana na fukuto la mambo ya korosho lililoanzia bungeni huko katika kupora zile fedha zilizokuwa zienda kwenye bodi ya korosho zikahamishiwa matumizi, ukazuka mjadala. Sisi tangu mwaka 2000 sera yetu katika masuala ya kilimo ni kuhakikisha tunaboresha kilimo, kwa sababu tunaamini kama unahitaji kukuza uchumi wa Mtanzania, 90% ya Watanzania ni wakulima. Ukiwekeza kwenye kilimo, maana yake umewekeza kwenye Watanzania walio wengi. Na tulizungumza, tulihitaji kuzibadilisha halmashauri zetu zisiwe zinasimamia masuala ya utawala tu, kwa kuwa nyingi zipo vijijini, mashambani, zisimamie na masuala ya kukuza kipato cha mkulima kupitia kilimo kinacholimwa katika maeneo hayo. Mikoa ya kanda ya Ziwa tulizungumzia pamba, mikoa ya kusini tulizungumzia korosho, tukazungumzia na ufuta. Mikoa ya kati hapa nyanda za kati tukazungumzia alizeti. Mikoa ya nyanda za juu kusini kwa maana ya Mbeya huko na maeneo mengine tulizungumzia masuala ya maharage na michele inayopatikana huko, lakini pia tulizungumzia mazao ya kibiashara kama vile masuala ya miwa ambayo kwa kiwango kikubwa ndio yanatumika katika uzalishaji wa sukari. Sisi tukasema kilimo kinachangia 90% ya malighafi za viwanda. Kwa hiyo pia kama una lengo la kuhitaji kuanzisha viwanda vingi, basi kwanza wekeza pia kwenye kilimo. Na tukapiga kelele sana 2010, tukaitia kwenye ilani kabisa swala la kilimo. Tukazungumzia swala la manunuzi ya korosho na ufuta yanayofanywa mikoa ya kusini katika utaratibu wa stakabadhi ghalani. Wenye kumbukumbu wawili tuliokuwa nao wanaotoka kusini kipindi Bungara almaarufu Bwege na Salim Barwani alikuwa akitoka Lindi mjini, walijenga hoja sana juu ya utaratibu wa ununuaji wa zao la korosho na ufuta ghalani na vyama vya ushirika, huku ukitanguliza nusu ya fedha ya bei mnayokubaliana na nusu nyingine wakulima wakiendelea kusubiri mpaka itakapopatikana. Tulipokuwa tunakwenda kwenye kampeni huko, wazee walikuwa wanatuambia bana, wakija kununua hapa korosho, wakija kununua ufuta, wanakupa shilingi 600, wanakuambia 600 iliyobaki inshallah tutakulipa. Nendo inshallah, yani mpaka Mungu atake, asipotaka hupati. Wazee walikuwa wakisema hivyo. Sasa kata la korosho limekwenda, mijadala imekuwa mikubwa, serikali ikaibuka, rais akaamua kuitisha wafanyabiashara, wakazungumza, wakaweka majadiliano, serikali ikatoa bei elekezi kwamba ni shilingi 3000, chini ya shilingi 3000 korosho zisiuzwe. Na rais akaenda mbali zaidi akasema ikishindikana tutanunua wenyewe serikali, fedha tunazo. Jambo hilo limekwenda limeshindikana. Rais akafanya maamuzi serikali inunue korosho kupitia kwenye benki ya wakulima. Serikali iko katika utaratibu wa kununua korosho. Wapo wanaopinga, wapo wanasiasa walipongeza, na sisi CUF tunaungana na wanaopongeza kwa sababu mjadala ule, hoja ilikuwa ni kufikia lengo la kuuza korosho kumnufaisha mkulima. Korosho inauzwa, wedha inauzwa nje, inauzwa kwa serikali imenunua, lakini lengo la kumnufaisha mkulima, kuto kumpunja bei, limefikiwa, kwa sababu korosho zitauzwa kwa bei yenye maslahi, sio 1500 kama ilivyokuwa ikitakiwa huko na kuandaliwa na bodi ya korosho. Katika jambo kama hili, chama makini chenye kuhitaji kunyanyua wakulima na hali za maisha, na hasa jambo hilo likiwa likuwa kwenye ilani yenu ya uchaguzi, ni lazima mtaunga mkono. Kuboresha bei za mazao ya wakulima ni jambo lilokuwa kwenye ilani ya mwaka 2010. Na nilisema hapa mwanzo, serikali ya CCM sasa inatekeleza kwa kiwango kikubwa yote yaliyozungumzwa na CUF. Nakumbuka sakata la makinikia, ikavunjwa mikataba hapa. Sisi tuliyozungumza mwaka 2000 kuja 2005 2010 kwamba mikataba hii ya madini ni mikataba kila mauzo ya shilingi 100.
Inapata shilingi 3 tu. Tukapiga kelele sana huko nyuma. Serikali inatekeleza hivi sasa, whether kwa usahihi ama kwa mapungufu, lakini ile kukiri kwamba mikataba hii inawanyonya Watanzania, kwetu sisi CUF ni wazo jema ambalo tulilisema miaka iliyopita, CCM wanaliona hivi sasa. Sasa hata hili la ununuzi wa korosho tulilisema huko awali, serikali ikitekeleza, sisi kwetu tunaona ni jambo jema, ingawa patakuwa na changamoto katika utekelezaji wake. Changamoto ya kwanza, kuna wafanyabiashara walijenga magodown huko, ilikuwa korosho zikiuzwa zinafikia kwenye magodown kwanza, magodown yale yanazalisha ajira kwa wabebaji wa zile korosho kufikisha kwenye magodown, lakini mwenye godown analipwa pale, analipa ushuru wa kijiji, ushuru wa halmashauri. Kwa hiyo kuna kiasi fulani cha fedha kinabaki serikalini na kuna ajira fulani hii, pamoja na usafirishaji. Wasafirishaji walikuwa ni watu binafsi, hivi sasa wasafirishaji itakuwa jeshi. Utaratibu atakaotumia kuzinunua na kuzifikisha kwenye magodauni yao itakuwa jeshi. Kwa hiyo inawezekana hii swala la usafirishaji, ajira hii ikawa imeondoka, wabebaji ikawa imeondoka, magodauni yakawa yameondoka. Hizi ni changamoto zinazotokana na maamuzi haya, lakini lengo kubwa ilikuwa ni kumnufaisha mkulima. Hilo ndio tunalolitazama sisi. Mjadala uliozuka, hakuna hata mbunge mmoja aliyosimama bungeni akazungumzia kipato cha magodauni ama wabebaji ama wasafirishaji. Kila aliyesimama alijenga kumhurumia mkulima. Katika hilo na sisi tunasimamia hapo, pamoja na changamoto hizi nilizozisema. Sasa kuna jambo ambalo hatujali address na watu walikuja sana kwenye hizi fedha za bodi ya korosho, lakini hawakujua pia kuna Watanzania wakulima wenzetu wa korosho huko walipoteza fedha nyingi katika msimu wa mwaka jana. Hili jambo pia lazima tulieleze, na hiyo ndio sababu iliyotufanya sisi tuunge mkono maamuzi hayo. Lakini mapungufu yanayotokana na utekelezaji wa jambo hili ni changamoto tunayopaswa kuifikiria na kuitatua sisi sote kwa umoja wetu kama Watanzania. Ingawa wenzetu wa CCM wanaweza wakaona kama hili wamefunga goli la uhakika litakalowapelekea kupata kura za kusini 2020. Lakini sisi wanasiasa weledi na hasa CUF kwa kusini tutacheza nayo hii vizuri, ndio itakuwa msiba wao, kaburi lao 2020. Sio kwamba itawanufaisha sana. Kwa hivyo Mheshimiwa Mneke anao mfano, atasaiti mfano mzuri wa fedha zilizopotea kwenye msimu wa mwaka jana ambazo mpaka leo hazijalipwa. Na kwa sababu hiyo sasa, kwa maamuzi haya ya rais, manake mwaka huu fedha hizo hazitapotea, kwa sababu mnunuzi kwa maana ya serikali inanunua kwa kumlipa mkulima kesh pale pale, hakuna kukaa. Mheshimiwa Mneke, kaimu katibu mkuu, karibu uweze kufafanua katika jambo hili.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.